Tumwimbie Bwana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya siku ya leo. Tumeweza kukamilisha tamasha letu la kwaya UKWAKATA kijimbo. Napenda kuwapongeza sana nyote kwa ushiriki wenu. Kama nilivyosema mwanzoni wakati wa utangulizi wa misa kwamba Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba mbingu na dunia na vitu vyote, kawauliza malaika, je, mnaonaje? Malaika wakasema, mambo yote uliyoyaumba ni mazuri, vitu vyote ulivyoumba ni vizuri, isipokuwa kitu kimoja, mziki. Na Mwenyezi Mungu akaumba mziki na akampa mwanadamu vipaji vya kuweza kutunga nyimbo na kuimba. Na sote tumeshuhudia kwaya zote wameimba vizuri sana. Hongereni sana. Lengo hasa la kwaya, la tamasha hili ni kwanza kabisa kwa ajili ya kuinjilisha. Hivi tumeinjilisha hatukuinjilisha? Hilo la kwanza. La pili ni kutuvuta pamoja, kutuunganisha pamoja kama jimbo, kwaya zote za jimbo, wawakilishi kutoka jimbo zima, dekania zote 8, kuwa pamoja na kumwimbia Mwenyezi Mungu. Hili limetuleta pamoja au hapana? Ilipendeza sana kuona kwamba kwaya ya Bagamoyo wanawaona kwaya kutoka Mgeta wanaimba, kwaya ya Kilosa wanawaona Matombo wanaimba. Ni jambo zuri linalopendeza sana. Kwa hiyo hiyo lilikuwa lengo la pili, kuleta umoja wa kwaya katika jimbo letu. Lakini jambo lingine ambalo niliona ni jambo la msingi sana kulifanya ni kujaribu kutoa shukrani. Mimi kama askofu wa jimbo nimeona upo umuhimu wa kutoa shukrani, kuwashukuru wanakwaya wote jimboni. Utume wanaoufanya wanakwaya ni utume mzuri, na kwa kweli wanakwaya wanajituma kweli kweli. Katika vyama vyote vya kitume, kwaya ndio wanaotumia muda mrefu zaidi katika kujiandaa. Karibu kila wiki wana siku moja au mbili lazima wajiandae kwa ibada ya Jumapili. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa na muda mrefu katika kujitayarisha kwa ibada. Hawa watu mara nyingi tunasahau kuwashukuru. Kwa hiyo lengo moja la muhimu pia ni kuwashukuru. Mimi kama askofu nataka kuwashukuru wanakwaya wote jimboni kwa utume mzuri mnaoufanya. Hatuwezi kuwashukuru vizuri kama mnavyostahili kushukuriwa, lakini basi hii ni sehemu mojawapo, pamoja na kuimba pamoja, kuwa pamoja, lakini shukrani hasa niliona niitoe nafasi hii ya tamasha. Utakuta wanakwaya wengine wanatoka mbali, yuko tayari hata kutoa hela yake mfukoni kila siku. Yaani anajinyima mambo yake ya muhimu, anatoa hela yake mfukoni kwenda kwenye mazoezi. Huo ndio utakatifu wenu, Mwenyezi Mungu anawaandikia kule mbinguni hazina yenu. Ninawaomba walimu wajitahidi sana. Wakati mwingine wanakwaya hawawezi kuwalipia nauli au kuwapa fedha kwa ajili ya kuwasaidia. Wapo baadhi ya walimu kwa kweli ni wanafanya kama biashara. Hili jambo sio zuri. Walimu mjitoe kama wanakwaya wanavyojitoa.
Wanakuwa wanatoa nauli zao, wanatoa kutoka mfukoni kuja kuimba, wanakuja pale wewe hupo, unadai kwamba hujalipwa. Hii ni dhambi. Kwa hiyo kama wanakwaya wanavyojitoa na walimu mjitoe pia hivyo hivyo. Msije mkajidai kwa sababu mna vipaji vya kucheza kinanda, vipaji vya kufundisha. Siku nyingine unapumzika kabisa kusudi waone. Kukosa mimi hamwezi kuimba vizuri. Hiyo sio nzuri. Kwa hiyo tujitoe, sote tujitoe. Sote tumebatizwa, sote tunatumwa kumtangaza huyu Mwenyezi Mungu, kumshukuru, kumtukuza. Yeye apate sifa na utukufu na sisi tupate kutakatifuzwa. Sasa nimalizie kwa maneno haya ya mwisho kwamba kama nilivyosema mwanzoni, hii tamasha sio tamasha la mashindano. Kama tungeweza kumuuliza Richard ambaye alikuwa anatoa tathmini, Mloka, angeweza kutupa ushuhuda kwa matamasha ya mashindano. Watu wengine karibu azinyuke, yani kwaya hizo karibu azipige, kwa sababu pengine wanadhani kwamba Mloka katokea Matombo basi kawapendelea Matombo. Si, yani ni kuna ushabiki wa ajabu katika mashindano. Sidhani kama tumeshafikia ukomavu mzuri. Alisema hapa, yani kama ingekuwa ni tamasha la mashindano wengine wangeshakuwa getini. Sasa nataka kusema kwamba tumetekeleza kile tulichokitaka. Tumemtukuza Mungu kwa nyimbo. Kweli au kweli? Uongo au uongo? Tumemwimbia Mungu, tumemsifu Mungu, tumemtukuza, tumemuomba. Tulikuwa tukiongea sisi maaskofu watatu pale, tukasema hivi, mbona kwaya zote wameimba vizuri? Kuna iliyoshindwa kabisa, imeshindwa, yani imeshindwa. Hamna. Hatukuiona yani. Hatukuona dekania yoyote ambayo imeshindwa, hamna. Kila aliyekuja amekuja na ubunifu wake. Wengine amekuja hapa ameanguka tukafikiri keshazimia. Kumbe ilikuwa staili ya kuingilia. Kwa hiyo kila mmoja ameleta utajiri tofauti kabisa, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ametupa vipaji tofauti ili tutajirishane. Na kila tuseme dekania wanapoondoka, hakika watakuwa wamejifunza kitu fulani kutoka kwenye kwaya nyingine. Namshukuru sana Baba Askofu Libena. Nitaomba aje aseme neno moja, halafu tutamkaribisha Baba Askofu Mhashamu Telesphor Mkude aje naye aseme neno moja na kutufungia kwa sala. Lakini kabla sijamkaribisha Baba Libena, napenda niwaambie kwamba kwa vile kwaya zote zimeshinda, mimi nitatoa zawadi. Nitatoa zawadi kwa kila dekania shilingi 250,000. Inabidi tutiane moyo. Kwa hiyo nitawaomba viongozi wao kwa wakati.